Haya, kumekucha. Nyie, nani kamuonyesha dharau Tanasha Donna? Au nani kachukizwa na jinsi Tanasha Donna alivyojiwekea mipaka yake? Mbona hivyo mnamwanza Mama Naseeb Junior, eh? Haya bana. Tanasha Donna yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi. Ametoa thoughts zake. Ameandika maneno ya haya ni maneno ambayo ni nukuu mbalimbali ambazo huwa zinakuwepo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka mtu imemgusa kaiweka pale, it means huenda ina flow namna gani vipi kwenye maisha yake. So yeah, Tanasha Donna ameiweka hii nukuu inayosomeka hivi: kila mtu atakupenda pale utapoacha kila kitu kiende tu ili mradi, lakini pale tu utapoanza kuangalia vitu na kuweka mipaka unakuwa ni mtu ambaye unachukiwa zaidi. Sasa nani ambaye anamchukia Tanasha Donna baada ya kujiwekea mipaka yake? Hii ina relate vipi na maisha yake ya kila siku? Maana hii aliyoisema ni kweli bana. Kila mtu atakupenda kama wewe ukitukanwa sawa, ukisifiwa sawa, yani wewe hauna baya. Ila mtu ambaye ataanza kuweka boundaries kwenye maisha yake ya kila siku, yani kwamba unaweka mipaka, wewe unanitukana vipi? Mimi sitaki mazoea hayo. Oya, sitaki kusikia tena siku nyingine unaongea kauli chafu mbele yangu. Pesa yangu siwezi kuitoa bila maelekezo. Yes, kuna change ambayo ilibaki hujanipatia. Iko wapi? Imetumikaje? Wewe utachukiwa sana. Yaani kila mtu atakuchukia. Ukianza kuangalia Tanasha Donna sasa hivi yuko straight na mambo yake. This is black, this is white. So I will go with white instead of black. Kuna watu ambao wamewapoteza kwenye maisha ambao walikuwa ni marafiki zake baada ya kuwa straight na mambo yake. I don't know, lakini experience ambayo anatupatia hapa ni kwamba watu watakupenda sana. Yaani kama unaacha kila kitu kije upande wako, watu watakupenda sana. Lakini kama ukianza kuweka mipaka kwamba hiki kitu sikitaki, hiki kitu nakitaka, hiki kitu hakitakiwi kuwa hivi, basi kila mtu atakuchukia. Yaani wewe ndo utakuwa mtu ambaye anachukiwa zaidi. Unahisi nini kilimkuta Tanasha Donna? Tanasha Oketch Donna? Au ni just nukuu ambazo ziko mtandaoni unawakumbusha ndugu zako? Niambie wewe experience yako iko vipi kwenye haya mambo ya kujiwekea mipaka, basi watu wanakuchukia kweli kweli, au wewe bado hujashtuka kwamba unatakiwa kuweka mipaka kwenye maisha yako? Niambie hapo bana. Mi Binti Jerry bana, nishajiwekea mipaka, nishaona watu wanaonichukia na una step out tu kwenye maisha yao, kwa sababu for the sake of your life you have to do that. So yeah, natamani kusikia experience yako pia. Drop your comments and just like that I'm done. Bye.